Ni habari ndefu. Kumbuka habari hii ambayo ninaiongea mpendwa, ndio inatengeneza kile kitabu chenye vitabu 66. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ndefu. Habari ya mwanadamu ni habari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria alipokuja tu Kristo mpaka leo ni miaka 2025, lakini Kristo alikuja mwanadamu akiwa ameshaishi miaka ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni habari ndefu, lakini ninachotaka kukuhakikishia mpendwa, mwanadamu ameishi katika mzunguko wa kuasi, anapewa adhabu, anatubu, anaamshwa mtu wa kuwafundisha njia zake, aweza kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akijifunza njia zake, akafata njia za Mungu kwa kiasi kidogo, anabarikiwa, anajisahau, anarudi tena katika uovu. Bwana Yesu asifiwe. Anapigwa, na mwisho wa siku ambacho kinakuja kuishia ni kwamba sasa itakuja hukumu ambayo itakuwa ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo ya kuogopa sana. Usije ukafa ukiwa katika hiyo hatua ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kama vile kuna kamvilingo hivi, kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuasi, adhabu, kutubu, kujifunza njia za Mungu, kubarikiwa, kuasi, inajizungusha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yana yaiva.
Mpendwa, jioni ya leo naomba nikuambie, usije ukatamani huo mzunguko ambao mwanadamu amekuwa akiishi ukaangukia katika dhambi, ukaangukia katika uasi, ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mwanadamu anapokuwa amejitambua na kufata njia za Mungu ubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Usivute hii.
Mungu ana mpango mwema sana kwa mwanadamu, na hata akasema, Bwana Yesu asifiwe, kwamba amemuumba mwanadamu ili atawale dunia.
Usivute. Avute.
Na huo mpango wa Mungu haujawahi kupotea. Mungu akishakuwa na mpango wake, hata kama utacheleweshwa na wanadamu wasiotii, lakini lazima utimie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Musa akiwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Mungu akiwa ameonyesha miujiza mingi, wale watu wanafika jangwani wanamsahau Mungu, wanamwambia Musa, tunahitaji kuabudu miungu tuliyokuwa tukiabudu Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo mpendwa, unaweza ukaangalia maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu leo, anaposikia habari za Mungu, akatafakari alikotoka, akaamini kwamba kweli ni Mungu ameniumba, kinachofanyika ujutia na kugeuka na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Amani inakuwepo moyoni kwamba sasa nimempata Mungu aliyeniumba, sasa nimempata Mungu anayeweza yote. Lakini wakati mwingine hata kabla hajaona Mungu anachokifanya, mwanadamu hugeuka, anakuwa kama amechoka kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bado.
Hii habari mpendwa, ni habari ambayo inasababishwa na vitu vitatu. Hii habari ya kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ni shetani.
Leta hapa.
Shetani ndio anasababisha mwanadamu aweze kuasi.
Leta hapa kwanza.
Lakini shetani anatumia vitu viwili. Anatumia mazingira tuliyopo, lakini anakutumia wewe mwenyewe kwa tamaa zako na kukushawishi na vitu vilivyopo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta umeanguka katika uasi. Ukitazama pale Adamu anachoambiwa, anaambiwa ati Mungu alikwambia usile tunda la mti huu. Eva anasema, yule mwanamke Hawa anasema ndiyo, anatoa kile alichoambiwa na Mungu. Na mwisho wa siku shetani anamwambia hapana, hakika hautakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanadamu anapoangalia, ukisoma yale maandiko yanasema mwanadamu alipoangalia lile tunda, Hawa alipoangalia lile tunda akaona la tamani kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Kwa hiyo ndio maana watu huwa wanasema wakati mwingine wala sio shetani aliyekufanya ufanye dhambi. Kinachomaanishwa pale ni kwamba tamaa zako na akili yako katika vitu vilivyopo kwenye dunia hii vinakufanya uende katika njia ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma maandiko yanasema tusifuatishe namna ya dunia hii. Unaweza ukaangalia watu wa dunia wanavyoishi ukatamani na ukafatisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaingia katika anguko. Hapo unaingia katika anguko. Umefatisha kwa akili zako. Inawezekana hata shetani hajahusika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi roho yako kukaa shetani akiwa hajakuelekeza au Mungu hajakuelekeza ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi tunasema shetani ndiyo anayepelekea anguko la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, tunapokuwa sasa tunaishi katika dunia hii, tunatakiwa kufatisha njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kufuata njia za Bwana. Tunatakiwa kufuata njia za Bwana. Niombe tusome kidogo maandiko. Tunatakiwa kufuata njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 14. Sura ya 3 mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi: nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa ni Suleimani anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma jinsi alivyoambiwa Yoshua alipokuwa amekabidhiwa jukumu la kuwafikisha taifa la Mungu, wana wa Israeli, katika nchi ya ahadi, aliambiwa awe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kushika sheria za Mungu. Na hawa watu kwa sababu walikuwa wamekaa Misri muda mrefu kabla hawajaingia katika nchi ya ahadi, Musa alianza kuwafundisha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, siku zote Mungu anapomuita mtu anamfundisha njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipowachagua wale wanafunzi aliwafundisha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukutumia kwa viwango vikubwa kabla hajakufundisha njia zake, kwa sababu kwa njia zako hauwezi ukafika unakotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe kabla hujazijua njia za Mungu, na ndio hapa wapendwa wengi wanafeli, wanaingia kumcha Bwana lakini hawataki kujifunza njia za Mungu, wanaishia kuwa Wakristo wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hawamuoni Mungu, lakini tunaona Mungu siku zote anapomuita mtu anachokifanya anamfundisha njia zake, ndipo anapokuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe hodari lazima ujue njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtazama huyu Suleimani anakuwa hodari na anakuwa na hekima nyingi. Maandiko yanaonyesha mataifa wanakuja kuangalia hekima za Suleimani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Suleimani tunaona anafata hata agano la babu zake Ibrahimu, anamtolea Mungu sadaka inayomfurahisha Mungu. Hata Mungu anasema Mungu unapomtolea anachopima ni kwamba unampenda, kwa sababu tuliona kanuni ya upendo ni kubwa kuliko kanuni zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ule utoaji Mungu akapima moyo wa Suleimani, akaona huyu mtu kweli ananipenda na anafata njia zangu zinazothibitisha kwamba kweli afataye njia hizi ananipenda. Akamwambia, omba chochote nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba hekima na maarifa, na Mungu akamwambia, kwa kuwa hujataka mali na vingine na kuzidishia.
Tunacheza
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unatafuta njia za Bwana, hekima za Bwana, mengine unazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpendwa, nikiongea kanuni mojawapo inaweza ikatufanya sisi tukafanikiwa katika dunia hii kwa mpango wa Mungu. Jambo mojawapo ni kufuata njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanikiwe sawasawa na Mungu alivyopanga ufanikiwe, ni kufuata njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nje na hapo hakuna kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njia nyingine ya Bwana ni hii inayopatikana katika kufuata njia za Bwana. Njia mojawapo ya Bwana ni hii inayopatikana katika kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Mithali sura ya 29 mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri yule aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jiulize kidogo kwamba wewe una maono yako. Hapa yanaongelewa maono. Suala la sheria linatoka wapi? Jiulize kidogo jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Napofundisha hii habari ya maono, ni kile kitu kikubwa ulichokitazamia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa ulichokitazamia mbele. Wewe hapa umetazamia nini mbele? Yaani kwanza lazima unapoishi katika dunia hii uwe na kitu kikubwa ulichokitazamia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itakufanya umuone Mungu, na lazima kiwe kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisiwe kidogo tu unachokiweza hata kwa akili ya kawaida, kiwe kikubwa ili kitakapofanyika useme ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatazamia nini katika maisha yako? Unatazamia nini kikubwa katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama maono yako ni kutazamia amani, Bwana Yesu asifiwe, utapata. Ukitazama kwa kiasi kikubwa maisha ya Ibrahimu, alikuwa anahitaji kupata mtoto na akatazamia kupata mtoto, na alimpata akiwa katika nyakati za kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe. Unachokitazamia ni nini? Na hiyo ikafanyika kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpendwa, lazima uwe na maono, lazima uwe na kile, lazima uwe na picha ya mbele katika maisha yako. Unataka kufanya nini ambacho kitamtukuza Bwana katika dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Usiache kuwa na hicho. Unataka kufanya nini kitakachomtukuza Bwana katika maisha haya?
Fanya huo unafanya siwezi kuambia
Bwana Yesu asifiwe.
hivi,
Adamu akaambiwa kwamba ataitawala hii dunia
fanya unavyofanya mimi,
na kazi atakayokuwa anaifanya ni kuilima na kuitunza bustani.
fanya hivi. Niweze kufunga hii kamba yako.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kufanya nini sawasawa na mpango wa Mungu?
Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nikwambie, utakapokuwa huna maono, utakuwa inafikia wakati unakosa hata cha kuombea. Huna maono.